Unapohangaika kutafuta utajiri, automatic watu wengi wamekuwa wakinyoshana mikono kwamba yule shetani, yule sijui nani, yule mwabudu Mungu, yule sijui Muislamu, sijui yule Mkristo. Tunadanganyana. Ukishaamua kuwa na pesa, ukishaamua kuwa tajiri, jua kabisa wewe masuala ya kwenda mbinguni unatakiwa uachane nayo, kwa sababu ukishaiabudu pesa tayari yule ndo Mungu wako. Si tunaelewana vizuri? Yani
Kuwa na pesa basi ujue pesa la kwenda,
yule ndo Mungu wako, kwa sababu unakuwa hauko tayari mtu yoyote kukuletea ufala kwenye hela yako. Tayari unamwabudu kama Mungu, yani kwamba uko tayari kumpigania kwa hali na mali.
uko tayari kufanya chochote ili mradi pesa.
Umenielewa? Uko tayari kugombana na ndugu, shangazi, mjomba, nani. Ndugu zako wanakukataa kwa sababu ya pesa. Ukiwa hauna pesa alafu kuna kijana amefanikiwa kwenye familia yako, ndugu zako wana uwezo wa kukukataa na huna cha kuwafanya. Sijui mnanielewa? Pesa inaweza ikafanya wewe ukakosa msaada mahali ambapo ndo ulikuwa unastahili kupata msaada. Tunaelewana sijui? Mtu yoyote ukiona ana pesa yuko tayari kufanya chochote kuilinda pesa yake isipotee. Nikisema chochote najua tunaelewana. Uwezo kawa leo huko huko juu kule afu mtu anataka kuangusha kirahisi rahisi tu alafu wewe unakubaliana naye. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani mimi niko kule juu, kwa mfano sasa hivi niko huku, eti kuna fala mmoja amekaa ndani ndani huko, eti mimi nitamdondosha chief kwa namna yoyote. Mimi nitakuwa pale. Uwezo ukafanikiwa kwa kumdondosha mtu hata mara moja.